Nyonga sketi pandishi juu, nataka nione mambo fulani chini ya kifu, vile mtoto laini nyama ya maini juu, nakula sibakishi na mifupa juu juu.
Leo toka mwanzo kabisa, na kama utakuwa umepita kwenye Instagram ya radio, umepita kwenye Instagram ya Gito Bwaxx pale, utakuwa umeona kabisa nimekuambia kwamba tutakuwa na mtu mzima Michael Don, na Michael Don in the building, mwanetu kutokea Makambako, na ana jambo lake baada ya kimeumana amesema na leo anakuja na project yake.
Yeah.
Sema tukasema sio kesi, tunapotuletea hii inabidi tupige kwanza, hii ni biashara eh.
Yeah.
Tuangalie kwanza feedback zilizopita kuhusiana na issue zima ya kimeumana.
Kimeumana.
Yeah. Hebu tupe report kidogo pale.
Yeah. Kimeumana ni ngoma ambayo tumeifanya Starbit Record. Naweza nikasema zilikuwa ni vibe tu, unajua. Sio kwamba ni ngoma ambayo tulikuwa tumepanga bwana tufanye, tuna idea hii tufanye, hapana. Zile zilikuwa ni vibe tu za studio, tumekutana studio na Chivi, tunafanyaje sasa? Ngoma imeandikwa studio pale pale Starbit Record tumefanya.
Chupa ilikuwa kali sana alafu hatukupush, ndio kusema kwamba hatukuwa serious kwa sababu vibe tumezikuta studio.
Nope. Kuhusiana na chupa bwana, ni kweli napokea feedback nyingi sana, watu wanalaumu, unajua. By the way, kuna mambo yalitokea tu behind, siwezi kuyazungumzia hapa. By the way, mwenye naumia sana.
Yeah.
Yeah.
Hebu tupange kuhusiana na ngoma lako jipya, bado tumefanya pale pale.
Yeah, ngoma imeanza pale pale Starbit Record, na jambo ambalo labda mashabiki zangu wajui, hii ni ngoma ambayo imefanyika kabla ya Kimeumana.
Ah.
Yeah, tulianza na Doze Kimeumana kwa sababu ilikuwa ni vibe ya studio, afu tukatembea na trend Kimeumana, ikabidi Doze kwanza atulie kwanza sasa hapo.
Okay. Na train. Okay.
Kimeumana aende.
Fresh, hebu tupe. Nakumbuka last week tulipiga piga story kidogo, tukagusia sana business ambayo tunaifanya pale Starbit.
Yeah. Okay.
So tukasema tukipata time nyingine tuchane, ndio time hii hapa. Business pale ikoje kati yako wewe na Starbit Records?
Starbit Record ni lebo yangu ambayo mimi nafanya kazi. Wao ndo wanasimamia kila kitu kuhusiana na Michael Don. Yaani kila kitu, ukiona ngoma inatoka it means mkubwa B2K kapitisha, uongozi manager Ramsey kapitisha, manager wa studio kapitisha, producer kapitisha, bwana ngoma hii ndio itoke.
Okay.
Yeah, iko hivyo. Kwa naweza nasema ndo mabosi zangu hao.
Okay.
Yeah, japo tuko tuna watu wengi, kuna jamaa anaitwa Victor, naye ni manager pia. Yeah, kuna jamaa anaitwa Y Classic anahusika kwa masuala ya cover. Naweza kusema naye ni manager kwa sababu anafanya tunakuwa na muonekano fulani wa kinyama sana.
Okay.
Unajua?
Fresh.
Ah.
Tusidili sana na business ya pale Starbit, like labda kidogo labda tunaingilia mikataba, lakini unaruhusiwa kufanya kazi nje ya Starbit?
Yeah. Hapana.
Kwa maana ukiona like kuna producer mwingine nje ya pale utakufanya kazi.
Yeah, nje. Yeah, mi sina limit ya kusema kwamba ngoma zote ni lazima zitoke Starbit. Nafanya kazi nje ila ni lazima ipitishwe Starbit. Yaani waisikilize.
Oh yeah.
Kwa maana kwamba waisikilize. Mimi naweza nikatoka nikaenda let's say kwa mkubwa nani Roxy mfano, nikafanya kazi, si ndio? Lakini ile kazi ni lazima B2K isikilize, lazima uongozi uisikilize. Ukisema yes yes, ukisema hapana hapana.
Okay.
Yeah.
Fresh, tuzungumzie basi project ambayo tumeleta leo kwa sababu tukipiga story nyingi na nini, time kidogo inatukataa.
Time. Yeah.
Tuizungumzie Doze.
Doze ni project yangu ambayo naweza kusema ni favorite project yangu sababu niliandika nilikuwa na mood hiyo yani, unajua humo ndani tunaongelea ni na vimba, ni kwa kifupi kwamba niko na bebe fulani vitali sana umeona, afu niko na wanangu kama hivi, afu kama wananiletea machokodo na kwa siwaelewi, unajua.
Nakuelewa.
That's why nawaambia wanangu kwamba watulie, bebe mimi naiaminia, umeona. That's why naweza kusema siku niko na vibe hizo kwa sababu mambo yalikuwa fresh kimahusiano, unajua.
Fresh, ina siku mbili tatu hivi toka imeachiwa.
Yes.
Hatujafikiria kuachia video hivi karibuni?
Nadhani niko Njombe na kizuri sana kwamba director ambaye atashoot video anatoka Njombe.
Oh yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nimedoani kuja mapema sana Njombe kuhusiana na mambo haya pia. Yeah. Kwa hiyo wategemee kuanzia wiki lijalo masuala ya video tunaanza.
Fresh. Haina noma.
Yeah.
Mimi basi naona tuisikize kamba, then tukirudi tutamalizia stories nyingine na vitu kama.
Au vipi eh?
Yeah.
Doze doze. Sema niliposikia doze, yani nikalete na kikongo kidogo.
Yeah.
Yeah. Hata mimi
Unajua?
Doze.
nikacho.
Doze doze kidogo na vitu kaa hizo.
Si hivyo.
Noma, nataka niulize, ukufikiria jina lingine title ya ngoma, sababu doze ni kama labda singeli au bolingo fulani, lakini bongo flavor hip hop.
Yeah.
Ukufikiria labda kwenye title ya ngoma uweke title nyingine?
Umziki kipindi tunaanza kufanya Kuna ile muziki tulikuwa tunatamani kufanya unaitwa Lingala, Ndingala, sijui Lingala.
Oh yeah, okay, Lingala, Lingala.
That's why tulikuwa tunatafuta maneno, unajua Lingala lazima una maneno fulani vya ajabu ajabu mengi sana. Kwa hiyo mpaka kuangukia kwenye madoze huko ndo tukapita huko tukatafuta maana doze, tukaona fresh na ka doze.
Okay. Nakubali. Kwa dozeni tulia, sikilizia au vipi?
Tulie. Au taratibu, ilikuwa na maana nyingi sana.
Namba ni 0672783836. Baada ya kusikiza joint utatuambia pia imekaa vipi. Enjoy nayo.
Yeah.
I say nyonga nyonga sketi pandisha juu, nataka nione mambo fulani chini ya kifu, vile mtoto laini nyama ya maini juu, nakula sipakishi na mifupa juu kwa juu. Leo leo tunaondoka leo, soma picha picha la michezo ya kideo leo leo nang'oa bebe leo, asa kitanda ndo uwanja subuhi nipe matokeo, waonyeshe unavyokata kiuno kama digidigi, mtoto fulani nyuma umekamata ini, mbavu sina we unanikosha hivi. I don't matter what you say, michenga mingi house girl na kuita Maradona, mwenzako mbona napata mahoma, ukizidisha moja nitangoja, lokesha ligi nitambe ninoge doze. Shimba bebe langu tunda mwite cappuccino, jibebe kumpenda ni kuvunja jino, kibembe kianzishi tukupe kifinyo, na hata ujilembe vipi uweze kwa kalinyo. Nataka nini labda nikupe nini labda, nataka nini mama, wataka mimi baba, waonyesha unavyokata kiuno kama digidigi, mtoto fani nyuma umekamata ini, mbavu sina we unanikosha hivi. I don't matter what you say, michenga mingi house girl na kuita Maradona, mwenzako mbona napata mahoma, ukizidisha moja nitangoja, lokesha ligi nitambe ninoge doze.
Bwana, umesikiliza joint ya Michael Don au vipi? Inaitwa Doze.
Oh yeah.
Tusepe zetu washikaji zangu.
Situamshe.
Tusepe. So Michael, waambie mafans wako una nini cha kuambia kuhusiana na game yako?
Yo. Mashabiki zangu nataka niwaambie tu kitu kimoja kwamba bwana walikuwa wanalalamika sana nimekaa muda mrefu kimya. Goma ndio hilo hapo. Waendelee kustream pale YouTube kwangu Michael Don, pia waendelee kunifollow Instagram kama Michael Don Official. Everywhere ngoma ipo, na soon tu labda niwaambie sasa hivi nimeamua sasa.
Tuko serious.
Back to back.
Hii uongozi ushasema hii tunawapa video, ile video mnapokea video tunawapa na audio nyingine.
Noma sana.
Noma sana.
Hivi Doni linakujaje Doni? Kwamba tuna mchele mrefu au ni aje?
Doni bwana alinipa mashabiki mwenyewe sijui na hela, sielewi yale.
Au muonekano unaonekana kama jamaa wa kidoni nini?
Wao ndo wanajua wenyewe.
Walikupaje? Ilikuwaje yani?
Doni nakumbuka nilipewa, nilikuwa shule masuala ya vyuo huko nini.
Oh yeah.
Kwa kanipa hilo jina. Of course nilikuwa na hela.
Ah, na chuo nini?
Kinyama nini.
Bwana fresh, tunakuacha na hii track inaitwa Doze Michael Don kutoka Starbeat au vipi?
Yo yo.
Mimi naitwa Mani C, nilikuwa na Gito Bwaxx, DJ Tyson na BM. BM una lolote kuhusiana mwamba?
Yo. Ah, tutamalizana.
Yapiga.
Enjoy nayo, tunasema kesho nao ni siku. Mimi naitwa Mani C. Nimerudia tena. Nimerudia tena eti.
Ndio unashangaa?